Akiwa na jeshi la maaskari wachache pamoja na meli kadhaa za upiganaji, Admiral Yi anaingia katika mtihani wa kulilinda taifa lake dhidi ya wavamizi wa Kijapani ambao walikuwa ni zaidi ya 330. Je, Admiral Yi atafanikiwa kushinda vita hii na kulilinda taifa lake? Kitasa kinakwenda kwa jina la Admiral Roaring Current. Lakini kabla ya kuendelea, kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Karibu. Annyeonghaseyo. Filamu yetu inaanzia Joseon katika kipindi cha vita ya Myeongnyang mnamo mwaka 1597, ambapo vita hii ilikuwa inaongozwa na admiral anayekwenda kwa jina la Yi Sun-sin. Yi Sun-sin leo akiwa na makamanda wake wakiwa wameweka kikangoni, ambapo hapa makamanda wake walikuwa wakigomba wakimwambia ya kwamba vita hii na Wajapani hawawezi kushinda, kwani wao wana meli 12 tu za kivita na Wajapani walikuwa na meli 333. Hivyo makamanda hawa wasaidizi wakamwambia Admiral ya kwamba waweze kuahirisha, kwani vita hii wao watapoteza tu iwe isiwe. Na ndipo kamanda wetu Admiral akawaambia ya kwamba vita hiyo watakwenda kupigana na watashinda. Lakini upande wa stori tunakwenda Haenam, ambapo huku ndipo ilipo kambi ya Wajapani ikiongozwa na kamanda mmoja anayekwenda kwa jina la Todo Takatora. Mr. Todo Takatora leo hii alikuwa akijinadi kwa msaidizi wake na kumwambia ya kwamba wataelekea Hanson kwenda kumkamata Sejong ambaye alikuwa ni mfalme wa Joseon kwa kipindi kile, na alikuwa anaamini ya kwamba katika misheni yake hii atafanikiwa kwa 100%, kwani alikuwa anaamini kizuizi kamanda Yi Sun-sin atakuwa bado yuko jela, na hii kutokana na makosa ya kijeshi aliyowafanya katika vita iliyopita, ambapo walipelekea wanajeshi wengi wa maji kupoteza maisha, lakini pia meli nyingi kuweza kusambaratika. Na kwa uhakika wa misheni hii, Mr. Todo Takatora aliweza kumtuma kamanda wa jeshi ambaye anaaminika anayekwenda kwa jina la Hideyoshi, lakini pia akamtuma na msaidizi wake ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Kuroshima. Watu hawa waliweza kutumwa katika falme ya Joseon ili wakafanye kazi ya kumteka mfalme Sejong. Lakini kile ambacho alikuwa akifahamu ni ya kwamba Admiral Yi Sun-sin tayari alikuwa uraiani akiendelea na majukumu ya kujiandaa na vita dhidi ya Wajapani. Lakini hapa tunamuona Mr. Kuroshima. Mr. Kuroshima pindi alipokuwa ametulia ndani mwake akimeditate, aliweza kuingia Wakizaka. Wakizaka ambaye aliingia vitani kupigana na Admiral Yi Sun-sin na kushindwa, aliweza kuingia kwa Kuroshima na kuanza kumpiga mabiti na kumwambia ya kwamba mtu anaenda kupambana naye ni hatari na hivyo akae mkao. Lakini Mr. Kuroshima akamwambia kushindwa kwake yeye hakumfanyi na yeye ashindwe. Na hivyo baada ya kupishana kauli pale, Mr. Wakizaka aliweza kutoa panga, lakini kabla hajafanya madhara yoyote aliweza kuwahiwa na mtaalamu Kuroshima na kukalishwa. Na baada ya pale Mr. Kuroshima aliweza kukaa na mfanyakazi wake ambaye anakwenda kwa jina la Haru na kuanza kumhadisia ya kwamba ni kwa nini ana hasira na Admiral Yi. Akamwambia ya kwamba Admiral Yi aliweza kufanya mauaji kwa kaka yake mpendwa, na hivyo amekuja Joseon sio tu kufanya kazi ya serikali bali kulipa kisasi kwa kaka yake aliyeuliwa na Admiral Yi. Na huku katika upande wa Admiral Yi Sun-sin mambo yalikuwa yanaendelea kuwa magumu kwake, na hii ni kutokana na wanajeshi ambao waliokuwa nao. Makamanda wake walikuwa wanaona kama Admiral Yi alikuwa anawapeleka katika kifo cha macho macho, kwani waliona ya kwamba katika vita hii hawawezi kushinda, wanaenda kutoa maisha yao tu ndani ya maji, kwani walikuwa ni watu ambao hawana vifaa na pia walikuwa ni wanajeshi wachache ikilinganishwa na jeshi la Japani. Na ndipo Admiral Yi akaamua kusimama kuwatia moyo vijana wake na kuwaambia ya kwamba katika vita hii wataenda kupambana na watashinda. Lakini pamoja na pale, jenerali mmoja katika kundi la kina Yi anayekwenda kwa jina la Be aliamua kuchoma boti pekee ambayo Mr. Yi Sun-sin alikuwa anaitengeneza na ndiyo alikuwa anaitegemea kuitumia katika vita hii ambayo alikuwa anaamini angeitumia angeweza kushinda. Mr. Be alivyoichoma ile boti, akajaribu pia kwenda kumuua Admiral Yi, na hii alikuwa anafanya ili kumzuia Admiral Yi asiende kupigana na Wajapani, kwani aliona Admiral Yi kama vile amechanganyikiwa, na hivyo akajaribu kutumia njia hizo. Lakini pindi Bei alipokuwa anajaribu kukimbia baada ya kufanya mambo haya, Kamanda mmoja kutoka kwa Admiral Yi ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kutumia mishale aliweza kumdungua pindi alipokuwa mbali na kupoteza maisha hapo hapo. Lakini huku upande wa Admiral Yi alibaki katika mshangao, katika maumivu makali na kilio, kwani ile boti pekee ambayo alikuwa anaisubiria aweze kuitumia katika vita hii kali imeweza kuteketea na moto huku akishuhudia. Kilio kilitanda, lakini Admiral Yi ilibidi ajikaze na kusimama tena kwa mara nyingine kujaribu kuwatia moyo wanajeshi wake ili waweze kwenda kupigana katika vita hii kali. Lakini Admiral Yi pindi alipokuwa anaendelea kutafuta jibu ni kiasi gani basi anaweza akapigana tena hii vita na akashinda, aliweza kwenda katika sehemu moja inayokwenda kwa jina la Myeongnyang. Sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa na mawimbi makali ya bahari na ilikuwa ni sehemu ya bahari ambapo maji yalikuwa yanazunguka na kutengeneza duara. Na pindi alipoangalia kwa muda akaona ya kwamba anaweza akatumia sehemu hii na ikamsaidia kushinda vita ambayo iko mbele yake. Lakini mwanaye pindi alipokuwa anapata chakula na baba yake siku hii ya jioni, mwanaye ilibidi amuulize baba yake ni kipi ataweza kukifanya katika vita hii na kushinda, kwani wanajeshi wake wanaonekana tayari washakata tamaa. Na ndipo Admiral Yi akamwambia mwanaye Ho ya kwamba watashinda vita hii kali, japokuwa wanajeshi wake wote wameingiwa na uoga, lakini atatumia ule uoga ambao tayari ushajijenga kwa wanajeshi kuweza kushinda katika vita hii dhidi ya Majapani. Lakini makamanda wa Yi ambao walikuwa katika vita hii waliweza kujikusanya na kuambiana ya kwamba waweze kwenda kwa Mr. Yi na kumshauri ili aweze kuahirisha katika vita hii, kwani wao tayari walikuwa washaona vita hii hawawezi wakashinda kabisa. Na ndipo baada ya kufika kwa Mr. Yi walivyomwambia vile, ndipo wakaweza kuambia ya kwamba waweze kukusanya jeshi lote na wamsubiri kwa nje. Na baada ya kufanya vile, kamanda Yi alivyotoka nje aliweza kuchoma nyumba zote katika kambi ile na kuambia ya kwamba hawana njia nyingine zaidi ya kwenda kupigana vita hii, kwani hata akisema wakimbie, Majapani wakija wakivamia nchi yao haitakuwa salama tena. Na hivyo tayari kwa kuwa shachoma nyumba zao, hawana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwenda baharini na kupigana vita hii. Na baada ya pale asubuhi palipopambazuka, Mr. Yi ilibidi aondoke na jeshi lake na kuelekea katika sehemu ambayo anaenda kupigana vita na Majapani. Na baada ya kufika, wanajeshi wengine waliweza kuingiwa na upepo baada ya kuona meli za Japani zimekuja kwa wingi kama utitiri, lakini kamanda Yi aliweza kusimama na kuanza kupigana na watu hawa. Pindi Yi alipozungukwa na meli za Wajapani kwa ajili ya mapigano, makamanda wake walizidi kusita na kuanza kurudi nyuma kumwacha Mr. Yi peke yake. Na baada ya meli kadhaa za Wajapani kumzunguka Mr. Yi ambazo zilikuwa zinaongozwa na Kurushima, Mr. Yi aliweza kuwaamuru vijana wake na kuwaambia ya kwamba waweze kutoa kanoni na kupiga meli za Wajapani kwa upande wa chini. Na kwa kufanya vile, wananchi wake ambao walikuwa wanashuhudia kutoka kwa mbali waliweza kuingiwa na ujasiri na kuona ya kwamba kama jenero wao wameweza kusimama na kukalisha meli kadhaa, basi wakishirikiana na wenyewe wanaweza wakashinda vita hii. Na ndipo makamanda wake wakaweza kuingia mzigoni na kuanza kupambana katika vita hii. Lakini mawimbi yakaanza kumkataa Admiral Yi, kwani yalianza kuzunguka kwa spidi na hivyo kupelekea ulinzi wake aliokuwa ameuweka, ulinzi wa nanga, kuanza kutikisika na kupelekea meli yake kuanza kuyumba. Na hali hii Kurushima alivyoiona, aliweza kutoa amri meli zake zilizobaki kwenda kwa spidi kumvamia Admiral Yi na kumaliza kazi ile mchana kweupe. Na kwa msaada wa Mr. Alu ambaye alikuwa ni sniper hatari, huku wakisaidiana na baruti ambazo alikuwa amezijaza katika meli zao, waliweza kuwaua Wakorea wengi, na hii kupelekea watu hawa wa Korea kuweza kupoteza matumaini ya ushindi katika vita hii. Kurushima aliendelea kumshambulia Admiral Yi kwa spidi, na pindi mashambulizi haya yalivyokuwa yanaendelea, Mr. Todo ambaye alikuwa pembeni alikuwa anamcheka Kurushima kwa kuona ya kwamba kiongozi wake Kato ambaye alimleta Kurushima katika vita hii amefanya chaguo ambalo sio sahihi, kwani aliona Kurushima vita hii anaenda kushindwa. Na Mr. Kurushima baada ya kuona watu wale wanamcheka, aliona vitani hapa yuko peke yake, hana msaada wowote.
Na ndipo alipoingia unyonge, lakini akajikaza kuendeleza mashambulizi. Lakini Yi aliweza kutumia njia yake ambayo alikuwa kaiplani kwenda kuwapeleka katika ile sehemu yenye mawimbi makali ya bahari ya kuzunguka, na pindi alipowapeleka pale aliweza kumshinda Mr. Kurushima. Na baada ya Mr. Kurushima meli zake nyingi kuangushwa, Admiral Yi alichukua mshale na kuweza kumpiga Kurushima, na hivyo habari zake zikaishia pale. Na hivyo Admiral Yi akaendeleza mapambano huku akisaidiwa na wananchi. Admiral Yi aliweza kuwavamia Wajapani dabodabo na hivyo kupelekea Wajapani kukimbia uwanja wa vita. Na baada ya Majapani kukimbia katika uwanja wa vita na meli zao, hii ikampelekea Admiral Yi kujichukulia ushindi na kuiokoa falme yao ya Joseon kwa kipindi kile. Na filamu yetu imeweza kuishia hapa, lakini usikose katika kigongo kinachofuata siku nyingine.